Kwepa na likawafikia paka wakubwa, basi kuna tatizo katika kikosi.
Ni
Kuna tatizo katika kikosi cha polisi, kwa sababu kama Inspekta Jenerali wa polisi anaweza kukiri kwamba hata yeye ripoti ile iliyotolewa kwanza na tatizo, na inamaanisha kuna kitu hakiko sawa, msemaji.
kikosi Rashid. Bwana Rashid, ningetaka kuambia kwamba kikosi kiko salama, kikosi kiko sawa sawa kabisa. Maanake nikiketi hapa niseme kwamba tuko na shida kama kikosi, hata mwenye kusikiza atashangaa. Kosa tumesema kwamba kosa linaweza tendeka, lakini makosa ni kurudia ile kosa.
Ndio kosa.
Tulipeana apology yetu tukasema kwamba kweli kuna kitu ilitendeka pale. Na Rashid, pia ningetaka nikukumbusha kwamba hata kwa zile ripoti zote ambazo huwa zinatoka, zile ripoti si asisimami tu peke yake, kuna mambo fulani fulani ambayo hufuatilia. Manake tunasema kwamba kwa ile ripoti, ile raw report inasema kwamba alijigongesha kichwa. Hiyo peke yake haimaanishi kwamba hiyo ndio mwisho wa mambo. Manake ni nini ambayo inafuata? Mwanzo tunasema tuko na Independent Policing Oversight Authority. Kitu yote ambayo inahusiana na kifo ya tuseme mshukiwa ama mtu yoyote akiwa kwa mikono mwa polisi, hilo si jukumu la polisi kuanzia hapo.
Naam. Naam.
Na vile
Kuna kitu unavyokuwa unaeleza, ukiangalia ripoti ya kwanza kwamba alijigongesha, alafu baadaye ukaona ule ukanda wa moja kwa moja wa kamera za siri wa CCTV unaonyeshwa katika runinga Citizen, jinsi ambavyo alivyochukuliwa akapelekwa, gari ikasimama, kukawa kuna simu zinatembea hapa na pale, akachukuliwa akaingizwa ndani, alafu baadaye yaliyozungumzwa baadaye, picha inajitokeza ni kwamba huenda ikawa si kwamba ilikuwa kosa, ripoti ya makosa, lakini labda pengine ilikuwa ni ripoti ya makusudi ikijaribu kutaka kuficha kile ambacho kilifanyika ndani ya kituo cha. Maanake ukiangalia matukio ya baadaye na ripoti ya kwanza, kuna mtu atahoji, je, hii ilikuwa kosa ama ilikuwa ni kusudio la kujaribu kuficha ukweli uliofanyika ndani ya kituo cha Central?
Rashid, wakati tumeketi hapa, kuna watu wako kotini. Hatungetaka tena kuingilia yale mambo tunasema sub judice, lakini kwa mwanzo tu hapa juu tu kidogo tunasema kwamba ni aibu kubwa yale matukio, zile video.
Naam.
Mimi hata kama wacha kwamba mimi ni polisi, hata nikiwa mwananchi wa kawaida, even a role basic person, tunasema kwamba ni aibu kubwa, ni makosa kubwa, ni uhalifu. Lakini tukumbuke kwamba haya maneno yamesonga, yako kotini, na tunajua kwamba justice, haki lazima itendeke, Bwana Rashid.
Naam, bila shaka anasema ni aibu kubwa, lakini haki lazima itendeke. Nakumbuka ndio maana yuko hapa, jaribu kuweza kuzungumza bila kuingilia utaratibu wa mahakama, lakini yale ya juu juu lazima tuyazungumze ili tuangalie wamejifunza nini kutoka na matukio kama. Lakini pia vile vile tukirudi Michael, msemaji wa polisi, ni kwamba bila kuingilia ndani kwamba wananchi wameona tukio la Albert Ojwang, wanakwenda kuandamana kwa sababu wameona taarifa, wamejua kilichofanyika. Katika kupitisha kilio chao cha haki, mwingine naye anatendewa unyama mikononi mwa maafisa wa polisi. Tutakuja tulizungumza hilo, tuangalie sasa tuwarekebisha ama tuwazidisha makosa baada ya muda usio kuwa mrefu.